Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Karibu kwenye News Update na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online. Acacia wasema hawawezi kulipa dola milioni 300 kwa serikali ya Tanzania. Kampuni ya uchimbaji madini Acacia Mining imefunguka na kusema kuwa haina uwezo wa kulipa dola milioni 300 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutatua mgogoro wa kodi. Akiongea jana Oktoba 20 mwaka 2017 kwa njia ya simu na chombo cha habari cha kimataifa cha Uingereza Reuters, afisa wa fedha Acacia Andrew Wray, kampuni hiyo haina uwezo wa kulipa fedha hizo kwa serikali ya Tanzania. Washirika wakubwa wa Acacia Barrick Gold siku ya juzi Oktoba 19 walikubaliana na serikali ya Tanzania kuwa watalipa dola milioni 300 kwa serikali ya Tanzania pamoja na kugawana mapato yanayotokana na shughuli za uchimbaji wa madini nchini.
Serikali itapata asilimia 16 ambazo zinapatikana bila malipo, yani free credit interest kwa mujibu wa sheria ya madini kama ilivyobadilishwa. Kwa maana hiyo basi Barrick wanabaki na asilimia 84. Kwa hali ya kawaida itakiwa katika mgao wa faida serikali ipate asilimia 16 na Barrick ipate asilimia 54. Lakini badala ya serikali kupata asilimia 16 na Barrick kupata asilimia 84, sasa serikali itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 16, na Barrick itapata asilimia 50 ingawa hisa zake ni asilimia 84. Na hiyo 50 kwa 50 itapatikana baada ya kuwa kampuni hiyo za madini zimelipa kodi zote za serikali, zimelipa royalty asilimia 6, zimelipa kodi ya mapato asilimia 30, zimelipa ushuru wa mafuta na barabara, zimelipa huduma kwa jamii, zimelipa ushuru kwa halmashauri za wilaya. Hayo yote yakiondolewa sasa na serikali ikaya yamechukua kama mapato yake ya kisheria, hayahesabiwi katika 50 kwa 50. Hasa kile kilichosalia ndicho kinagawanywa 50 kwa 50.
Na hii ni News Update kutoka Global TV Online na Samson Jeremiah.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.